Luka 1:59.
Luka 1:56.
Siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto,
Siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto,
wakataka yule mtoto waitwe Zakaria,
na wakataka yule mtoto aitwe kulingana vile wanataka,
ambalo ndilo jina la baba yake.
ambalo ndiyo jina la baba yake. Amen.
Amen.
Wakaja wakasisitiza. Kuna watu wako na ujuzi. Hiyo jina yako haijatoka kwa hewa, ililetwa na watu wenye ujuzi, ujuzi wa maroho ya kwenu, maroho ya kifamilia, ndio walikuita hivyo.
Aha. Ah. Aha. Mm. Aha. Aha.
Ndio maana ikisomwa na Muhindi, hata kama huko hauna makosa, anakuandikia makosa.
Mm.
Ukienda kujitetea unaingia kwa shida.
Aha.
Maana is the name of a demon.
Mm.
Amen.
Amen.
Nimetumwa na Bwana nikutangazie kwa uwezo na neema ya Kristo,
Aha. Oh yes.
maroho ya kwetu, maroho ya kifamilia, mahali umezaliwa, kama unaamini Mungu leo, yale maroho yatakuachilia.
Aha. Oh yes. Aha. Aha. Oh yes. Amen.
Nasema yatayeyuka.
Aha.
Kama unaamini, pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Maroho ya kifamilia ndio inapatianga watu wa familia common character. Unakuta nyinyi kwenu mnakasirikanga haraka, nyinyi wote hasira iko hapa. Unafikiri ni hasira? Ah, si hasira. Ni maroho ya kifamilia. Mnaweza kaa kwa kamkutano hivi uone wadada wawili wameshikania manguo hapo, wanapigana mangumi. Mahasira, unaona tutoto tote hasira. Common character. Amen.
Amen.
Unaona tabia moja ya kifamilia. Unaona watu wako na violence. Anaweza piga mtu anytime. Unaona watu wako too much talkative. Mouth diarrhea. Wana maneno. Mushene. Ngewa itadela. Wanaongea, wanaongea. Na wote ni wa familia. Kutoka kwa mama mpaka mwisho. Unaona familia pombe. Wanaume wanakunywa, wadada wanakunywa, na wanakunywa pamoja na baba yao. Na hawasikii kitu. Mwenyewe utaelewa. Hawasikii kitu. Hata wadada ndio wanaletea baba pombe. Wanakunywa, najua unajua hiyo familia, na wengine wenu mmetoka kwa hizo familia. Unaona ka familia kana heshima. Yule mdogo anaweza ongelesha yule mkubwa vile anataka.
Aha.
Hata mama yake akiwa hapo na baba yake akiwa hapo.
Mm.
Na hakuna mtu anasikia kitu. Majibu yasi ngati. Ai. Tikiza jirani yako, muulize umetoka wapi wewe?
Umetoka wapi wewe?
Amen.
Amen.
Umetoka boma gani?
Umetoka kona.
Unakuta ka familia, yani mnafanya kuka watch tu kama movie. Unaona vitu havieleweki pale. Wasichana wanaweza pigana na wanaume. Na siongei tu mtoto mdogo, naongea watu wakubwa. Inaitangwa family demons. Ukiona hiyo kitu, sio kupenda kwao. Wameshikwa na maroho ya kifamilia. Unaona wote kuna vile yale maroho inawakalisha wote the same. Unaona boma, the first sister ameolewa ndoa 4, the second ameolewa ndoa 4, mwingine ameolewa 5. Na katikati yao watu wote Yesu wetune, hakuna mtu anafunguka aone hiki ni kitu kiko katika familia.
Amen.
Mimi nataka niombee watu hapa siku ya leo, ukaokoe nyumba ya mama yako, ukavunje vunje laana za kwenu.
Aha. Amen. Amen.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.